Ni nini?
Ni tunda la Roho Mtakatifu.
Uvumilivu pia ni tunda la Roho Mtakatifu ndani ya mtu anayemwamini Mungu. Ni tunda la nani? Ni tunda la nani?
La Roho Mtakatifu.
Ni tunda mojawapo la Roho Mtakatifu. Kusoma Galatia 5:22 utakuta hapo mtu asiyekuwa na uvumilivu hawezi kumwabudu Mungu. Kwa nini? Nitakujulisha kwa nini huwezi kumwabudu Mungu kama una tunda la uvumilivu. Galatia 5:22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Unapokuwa na tunda hili ndani mwako, ni rahisi kumwona Mungu. Nimesemaje?
Ninapokuwa na tunda ndani yangu ni rahisi kumwona Mungu.
Unapokuwa na tunda la uvumilivu ndani mwako ni rahisi kumwona Mungu.
Amen.
Kwa sababu gani? Kuna wakati unaweza ukaomba na Mungu akajibu, na kuna wakati unaweza ukaomba Mungu akaacha kujibu, sio kwa makusudi, akataka kukutengeneza kwanza. Angalia, kuna kitabu cha Ibrahim nilisoma. Ibrahim nilisoma.
Waebrania 6:15.
Inasemaje?
Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Kwa hivyo kwa kuvumilia fanyaje?
Akaipata ile ahadi.
Nani huyo? Ibrahim. Angalia, Sara, Mungu anasema naye. Ibrahim na Sara, Mungu anasema nao. Kwa lugha nyingine, walipewa unabii miaka 25, sio ngapi? Miaka 25 unasubiria unabii utokee. 25 years. Just imagine. Miaka 25 anasubiria. Mbele ya sehemu sana akaona hapa uvumilivu mshinda. Anasema tu nenda kazini na mfanyakazi. Kuna wakati Mungu anaweza akanitumia kusema na wewe, kama una uvumilivu mnataniona mimi mwongo. Kuna wakati Mungu anaweza kaniambia ninaona moja mbili, na kile kitu baada ya kuwa nabii kikachelewa. Kama una tunda la uvumilivu utamwona huyo Mungu ni mwongo na huyo nabii ni mwongo. Sio kila nabii ni mwongo. Kuna wakati Mungu anaweza akasema na kuna wakati Mungu kufanya. Sasa watu wengi pia kwa sababu hawana ile hali ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwenye sehemu za maombi kama hizi, unakuta kisha chelewa Mungu, unakuta amekata kona. Amefanya? Amefanyaje?
Amekata kona.
Amefanyaje? Jana nilikuwa nasoma kitabu cha Mwanzo 13, nilikuwa niko na mke wangu nyumbani. Wakati nilikuwa nasoma kile kitabu, kuna kitu kilinigusa pale. Biblia inasema, angalia, Biblia inasema baada ya Ibrahim kutoka Misri, wakati anarudi,
Anarudi.
wakati anarudi kwenda kwenye nchi ya Kanaani ambayo ilikuwa ni nchi ambayo Mungu amemwambia aende. Biblia inasema akamtolea Mungu dhabihu katika ile madhabahu aliyomtengea Mungu. Kuna kitu nikajifunza pale. Angalia, Mungu alimwambia Abraham, Kristo anaita Abraham, Abraham nenda toka kwenye nchi ya kwenu. Biblia inasema akaenda kwenye nchi ya Kanaani. Alipoenda nchi ya Kanaani, angalia kule Kanaani maana yake ni sehemu ambapo kuna baraka zake. Lakini kitu cha ajabu, akiwa kule Kanaani akaenda kukutana na ziki kuu. Sema ziki kuu.
Ziki kuu.
Ikafika sehemu akawa hana chakula, ikawa shida kwao, njaa ikaingia. Lakini angalia Ibrahim alivyo. Biblia inasema akavumilia, akaenda Misri huku anasubiria ahadi ya Mungu juu ya maisha yake. Kumbe kwenda Misri, kumbe kule Misri kuna baraka zake. Biblia inasema alipoenda Misri, alipoenda walipokaribia Misri, Biblia inasema Sara alikuwa mzuri wa sura.
Alipoenda
Dada mpo?
Tuko.
Alikuwa nini?
Mzuri wa sura.
Alikuwa mzuri wa sura. Abraham akamwambia Sara, hapa tunapoenda kuingia, wewe ni mzuri wa sura, wewe ni mzuri sana. Kwa hiyo ukisema Wewe mimi ni mume wako, nitauawa ili uchukuliwe wewe. Akaambia tukifika kule, sema mimi ni ndugu yako. Wewe walipofika, mimi nasema yule mwanamke akafanyaje? Yule mwanamke, wale wafanyakazi wa Farao pale kwa rais wa Misri, wa yule mtawala wale kwa pale. Inasema alipomwona wakamsifia yule mwanamke mbele ya Farao. Biblia inasema yule mwanamke Farao akamchukua kumfanya mke. Lakini mke wa nabii, mke wa mtumishi wa Mungu akusoma. Biblia inasema wakati yuko na yule mwanamke, Biblia inasema nani? Mungu akamtokea. Mungu akamtokea, akamchapa kweli kweli. Na akagundua huyu kumbe ni mke yule jamaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipogundua vile akaamua kuwaachia watoke. Biblia inasema wakatoka, wakati anatoka, Biblia inasema walifungiwa vyakula, walifungiwa vitu mbalimbali. Biblia inasema alikuwa tajiri, akatoka na utajiri Misri. Angalia, huku ametoka na njaa, akavumilia njaa, akaenda Misri. Alipofika Misri akatoka na utajiri. Kupitia mapito ya njaa, na ni mtumishi wa Mungu, na Mungu amemwahidia baraka. Mungu anamwahidia baraka na anakutana na njaa. Kuna wakati Mungu anaweza akazungumza mambo mazuri juu yako. Kama una tunda la uvumilivu, hayo mambo yatakayotokea. Kwa sababu Mungu anaposema na wewe ana njia ya kutengeneza pia, kabla hajakupa, kama anakwenda lazima kutengeneza ndani mwako, kwa sababu sisi wanadamu ni wadhaifu. Sisi nini?
Wadhaifu.
Kuna neno moja kusema mmoja anasema pata pesa tujue tabia yako. Ndio maana sisi wanadamu ni wadhaifu, hata wewe hapo. Sisi ni wadhaifu. Angalia, kuna wakati Mungu anaweza akataka kukutajirisha, lakini kabla ya kipindi cha utajiri anaweza akaruhusu kipindi cha aibu kwanza. Unaweza kuvumilia? Ni Mungu mwenyewe atatumia, sio shetani. Angalia hapa, angalia nani huyo hapa? Angalia nani? Abraham. Yuko ametoka, ameambiwa atoke kwenye nchi ya kwao, kwenye familia ya kwao. Ilikuwa ni familia yenye utajiri. Wakatoka kule, wakaenda wapi? Kanaani. Anafika Kanaani, anakutana na njaa. Amekutana na njaa, lakini bado ndani mwake akawa na uvumilivu. Sema uvumilivu.
Uvumilivu.
Sema uvumilivu.
Uvumilivu.
Ni tendo ambalo linaonekana kama ni gumu, ni tendo linaonekana kama vile mateso, ni tendo linaonekana kama vile ni baya, lakini ni tendo ambalo lina matokeo makubwa mazuri katika maisha ya mwanadamu. Wakati unavumilia utaona kama unateswa. Nakumbuka 2010 na leo mimi nilianza kumtumikia Mungu 2010. Nikaa napitia majaribu fulani ya kiuchumi. Nikapita mapito magumu. 2013 niko napita mahali pagumu. Nikasema Mungu naomba kuvuka. Nikafunga sana sana. Namaliza kufunga ndio jaribu linaingia. Natoka ile jaribu linaingia lingine. Natoka hilo linaingia lingine. Alafu nikachoka sana. Nikamwambia Mungu inatosha sasa. Inatosha. Huyu Mungu uko wapi? Nilipomuuliza Mungu uko wapi, nikaambiwa, nikamwambia Mungu, sasa naomba nifungulie mlango. Ndio nitaenda kushinda sasa. Na just imagine kushinda kwangu, navuta taswira kushinda. Ai, Mungu ananiambia utapita miaka 7. Leo sasa nimechoka. Nikamwambia kama una uvumilivu, hii pia kwa mtumishi wa Mungu. Kama unatamani kumtumikia Mungu, acha zile nini? Papara ambazo hazina maana. Uvumilivu ni kama tunda ambalo linaonekana kama mateso, lakini ukiweza kuwa nayo ndani mwako, matokeo utaona na mbele yako.
Amen.
Uvumilivu ni kama tendo linaonekana kama nini? Kama mateso. Kama nini?
Mateso.
Kama nini?
Mateso.
Mungu ananiambia utapita miaka 7. Hebu fikiri hapo, nimechoka, alafu naambiwa miaka 7. Miaka 7 ni kama miaka 100. Wakati kwenye mapito. Sio miaka 7. Wakati kwenye mapito kusubiri kesho ni kama mwaka mzima.
Kazi kwa miaka na miaka alafu una kazi. Alafu bado mtu anakuambia subiri kesho tuwakuangalie. Yaani hiyo kesho ni kama vile unaona kama vile mbona haifikagi. Maana nasema uvumilivu ni kama nini? Tendo la nini? La mateso, lakini ni tendo ambalo lina matokeo mazuri mbele ya mtu. Angalia. Miaka, angalia, mimi nimeanza huduma 2010. Nimekuja kufungua huduma 2020. Miaka ngapi? Miaka ngapi? 11. Wakati huo nafanya huduma, kuna kipindi nilikuwa Mungu ananitumia siku kawaida. Na pia na watumishi wakubwa, wachungaji, maaskofu, manabii, ananiambia bado hujafungua huduma. Naambia bado, bado. Acha ujinga wewe. Una neema hii kama ile hapo bado hujafungua huduma. Ilifika sehemu nilikaa niko Arusha, mtu anipigia simu, mtumishi, wanatoka mikoani, tunataka kuja kwenye huduma yako kwa Arusha. Naambia subiria. Nilikuwa siwaambii kwa sababu walisha nichoka. Nikamwambia subiria nitakujulisha. Lakini wakati huo nilikuwa navumilia kusubiri wakati sahihi wa Mungu kwangu wa kufungua huduma.
Amen, amen, amen.
Miaka 11 na niko chini nakaa nafundisha. Na wakati huo Mungu alitumia sio kawaida. Nikipita hakuna mimi sehemu nilipowahi kwenda kufanya semina au mkutano watu wasijae. Huyu hapa ni shahidi nimetembea naye. Tunaenda sehemu unakuta watu hata hawafiki wakati mwingine 5. Tuna hao wale watu 5 wataleta watu 500 au 1000. Hao hao. Hakuna sehemu nilipoingia hakuna nini? Mafuriko. Hakuna sehemu nilipoingia. Iwe Dar es Salaam, iwe mahali popote. Lakini nilivumilia kusubiri wakati sahihi wa Mungu kwangu.
Amen.
Jana juzi nilipoposti kwenye mitandao ya kijamii ile picha ibada ya Jumapili watu walipokuwa wamejaa mpaka kule. Mtu mmoja mtumishi akasema, mtu akisema hii huduma ina miaka 3, hapana. Ni kama miaka 30.
Ni kweli.
Mimi mwenyewe nikasema ni kweli. Lakini kwa sababu gani? Sio kitu kiliibuka kama uyoga. Kimetengenezwa kwa muda mrefu.
Oh yes.
Kina misuli, kina msingi,
Oh yes.
kina uvumilivu ndani yake. Kuna watu unakuja hapa, angalia, umeshafika hapo, uamini Mungu mahali hapa kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya jambo kwako. Umeona akifanya kwa wengine. Muombe Mungu akupe tunda la uvumilivu, tunda la uvumilivu. Kwa sababu kama bado hajafanya katika hilo ambalo liko ndani mwako, wakati wako upo.
Amen, amen, amen.
Haiwezekani akafanya kwa wengine wanaotoa ushuhuda, kwako asifanye.
Kweli.
Jambo la msingi ni tunda la nini? Tunda la nini?
Na uvumilivu.
Tunda la nini?
Na uvumilivu.
Kama hutakuwa nalo utakimbia kimbia kama mbuzi.
Oh yes.
Mbuzi ni ngumu kushika kwa haraka, kondoo anashika kwa haraka. Mbuzi atakimbia majani pale, atakimbia pale, atakimbia pale, lakini kondoo atakula sehemu moja. Sehemu atashiba kwa haraka sana.
Moja.
Kwa sababu kondoo akishaona hapo pana majani, hana haja kukimbia kimbia sana, ataendelea kula kwanza hapa. Lakini mbuzi hana tabia ya kuweza kutulia sehemu moja. Amekutana na majani mazuri, ataonja onja kidogo, atakimbia, atakimbia wengine, atakimbia wengine, mpaka ataenda kula sumu. Kuna watu wengine mko namna hii mahali hapa. Umekuja umeona Mungu hapa, tulia. Kama wewe.
Tulia.
Mwombe Mungu nipe tunda la uvumilivu ndani yangu, maana na kwangu pia najua utafanya. Kiwango amefundisha somo la uvumilivu, nikamkumbuka. Kuna kipindi nilikuwa naye wa chumba, hakuwa na nguo nzuri, alikuwa na sketi yake moja nyeusi. Kila nikionana naye naambia vile sketi yako eh. Sio kama ana nguo nyingine, nguo nyingine zote sio nzuri. Sio nini? Sio nzuri. Yaani akivaa zingine sio amevalia amevaa nini? Na yaani akisema nataka kumnitaka na naye, vaa sketi nyeusi. Nilimvumilia alivyo, naye alinivumilia nilivyo. Leo anavaa nguo yoyote anayotaka.
Amen. Hallelujah.
Dada leo akimwona, maneno mtumishi anapendeza, mimi nitamani nipendeze. Kavumilia akasota.
Yes.
Anaifua sketi yake anasubiri kauke. Akawa naye na mchumba wake.
Amen.
Wewe umeingia mahusiano na jamaa hajakununulia hata nguo nzuri, unaweza kuona huyu hana kitu. Alafu shetani ana majaribu. Wakati huo niko naye na kasketi yake moja, kuna jamaa nimemchumbia huko mpaka nimechoka, nikamtumia 100,000 kwenye simu. Wakati huo nimekuwa matumizi 500. Hii jamaa nimemtumia kwenye pesa shilingi 100,000 hapo, imesoma 100,000 hii hapo. Kamrudishia pesa zake. Mwingine mpaka siku moja anaendesha gari, kipindi hicho jamaa alikuwa na gari yake iko vizuri mno, ni tajiri. Kama akamkataa, kama kumkataa kumgonga kabisa barabarani, ikabidi asogelee mpaka kwenye fence. Kanivumilia mimi ambaye sikuwa na chochote.
Amen. Amen. Amen.
Leo hii amepata kila chochote anachokitaka. Lakini unaweza kumkuta binti au kijana huko kwenye mahusiano, una uvumilivu sana sana wa binti. Sasa mpenda kaka na amekupenda. Umemwona mtu ana akili, tunaweza kufika mbali. Kanaye mvumilie.
Amen.
Huyo wa gari atakuja. Hawa nyumba nzuri atakuja, wenye biashara nzuri watafanyaje?
Watakuja.
Lakini kama kitu kimoja watakupa hizo pesa, lakini hizo pesa hazitakuwa na amani kama katika moyo wako. Na pia hakuna kinachokuja kirahisi. Unaona kimekuja kirahisi, una uhakika kitaondoka kirahisi, tena kukuaibisha. Hakuna mfanyabiashara yote mjini pale anayefanya biashara isiyokuwa na faida. Unapomwona mwanaume amekuja kwake na gari yake sio na gari yake, anataka kununulia biashara, sio anataka kufungulia biashara, sio anataka, ujue kuna faida yake anayoitafuta kwako. Hakuna mtu anataka kufanya biashara isiyokuwa na nini?
Faida.
Kwa sababu ya kukosa uvumilivu ndani yako, unajipeleka tu. Utachinjwa kama kondoo. Utafanya?
Utachinjwa kama kondoo.
Na damu yako itanyewa taratibu.
Tibu.
Taratibu.
Tibu.
Utajuaje kama damu yako inanyewa? Utaijua, utaona kawaida, lakini utaanza kuona mambo atakavyoenda. Uvumilivu. Uvumilivu ni kama mateso, ni kama jambo baya, lakini ni jambo lenye mchakato mzuri, mwisho wenye matokeo mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Mtu asiyekuwa na uvumilivu hana tofauti, sio na tofauti. Mtu asiyekuwa na uvumilivu ni Mungu hawezi kukubali, Mungu hawezi kukuamini. Moyo wa Mungu hauwezi, moyo wa Mungu hauwezi furahishwa na wewe, hauwezi furahishwa na wewe. Mungu huwa ana vipimo vyake. Kuna wakati anaweza akafanya, kuna wakati anaweza kaomba, Baba naomba afya njema, akakurudishia. Umeshangaa, ulikuwa unaomba lakini umepona. Baba asante, asante. Kuna wakati anaweza kuomba biashara, biashara ikatokea. Kuna wakati anaweza kuomba kazi zikafunguka. Na kuna wakati unaweza kuomba kila kitu kikanyamaza kimya. Hizo nyakati ndio wengi ambapo wengi hawezi kusubiri. Unaomba biashara, kila kitu mbaya. Mbingu zimefanya.
Zimenyamaza kimya.
Unakuja kwa Nabii Frank mjini, unatarajia Mungu afanye, alafu unashangaa hata nabii akutabiri. Ukitaka nini?
Shortcut.
Utapokea mama nini?
Shortcut.
Narudia. Uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu linaloonekana kama mateso na kitu kibaya kwa mtu, lakini ni jambo lenye tendo jema na baraka mbele yako.
Amen. Amen.
Mungu akupe tunda hilo, likae ndani yako, liishi ndani yako, lilete matokeo kwenye maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Nimesemaje? Likae Likae liishi mwisho leta nini?
Ndani ndani yangu, ndani yangu, Matokeo ndani yangu. Amen.
Likae ndani yako, liishi ndani yako, lilete matokeo kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amen.